Mgongano ulikuwepo kweli, na hao watu bwana waligombana kweli, na inasemekana ilifika wakati Mama Nasibu na Zuchu ikawa wanapigana vikumbo ndani ya nyumba.
Na Allahu Akbar.
Unajua Wanaishi pamoja mara nyingi ya, na Mama Nasibu akawa anapiga na vikumbo na Zuchu, na ikafika mahali pia Zuchu akaona ya nini, ikabidi atafute njia ya kutokea.
Kwani wanaishi pamoja wale? We.
Kwa hiyo mama ana chaguo lake, sio?
Nadhani kuna kitu walipishana, kwa sababu angekuwa mama ana chaguo lake, nadhani sasa hivi wasingearudisha mambo yakakaa kwenye mstari. Kuna kitu walipishana. So wajuzi wa mambo nakwambia, mama wake damu yake imetulia kwa Aaliyah. Anaona kitendo alichofanyiwa Aaliyah kipindi hicho ni kitendo cha simanzi sana. Na Mama Zuchu, kumradhi, Mama Diamond, yeye ndo alikuwa wa kwanza kumwambia Diamond, naomba mrudie Aaliyah.
Lakini inasemekana kuna mtu mwingine pia ambaye anaonekana anaingilia hiyo penzi.
Aaliyah
Kuna binti mwingine hajatajwa, ila watu sijui ni yule nani.
Nasibu mtoto wa Kiislamu popote anakaa.
Ruksa wanne.
Ruksa wanne popote anakaa. Mimi ni waase tu wadogo zangu, Zuchu na Aaliyah, ifike mahali waelekeze nguvu zao kwenye kazi. Haya mapenzi yao.
Okay.
Diamond yupo, atazunguka kote, lakini atarudi kwao.
Okay.
Wao ndio the main chicks tu, wako wawili, hakuna wanyongeza, na hata akitokea atabaki kuwa siri siri.
Na hakuna nyongeza.
Mimi nadhani ifike mahali Zuchu amkubali Aaliyah na Aaliyah amkubali Zuchu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio,
Kama nafanya peruzi hapa, kuna kitu nakumbuka nilikiona kama sikosei juzi ama jana, kati ya siku mbili hizi, kutoka kwenye akaunti ya Tanasha Donna.
ndio, Ndio,
Ni mzazi mwenza wa msanii Diamond, lakini kuna maneno ambayo aliyaposti kupitia akaunti yake ya Instagram akizungumza, alikuwa yako kwa Kiingereza, ila naomba nizungumze kwa Kiswahili kidogo tu kwamba usiendelee kuvumilia masimango, manyanyaso eti kwa kusema ni wivu au ni upendo kwa mwanaume ambaye kila siku anakupiga na tukio jipya.
ndio.
Ikiwezekana funga safari, achana na hayo maumivu. Wengi sana wakawa wanasema yale maneno Tanasha kayatupa kwa yule ambaye anahisi yeye ni sahihi, na wengi sana wameigota hii kwa Zuchu kutokana na baada ya ile misunderstanding kutokea kabla hatujaona hii nyimbo kuachiwa.
Mbali ya hayo tuliyosema, niwakumbushe tu kwamba watu wakishazaa mara nyingi ni ngumu kuachana.
Okay.
Kwani yeye Tanasha ana umuhimu gani haswa kwenye mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz? Tumemwona Zari mara kadhaa amejiunga nao, kujoin nao wakati wa furaha, huku kukiwa hamna tatizo lolote, lakini Tanasha imekuwa ni mwiba mgumu kusikia Zuchu nini anafanya, Zuchu anaendeleaje na Diamond, amekuwa hana hamu kabisa. Maana yake bado anamhitaji Diamond, bado anamhitaji Diamond Platnumz.
Kwa maana Tanasha bado yeye anamhitaji Diamond. Okay.
Na tukumbuke wana mtoto na wanakwambia waliozaa pamoja waachane.
Okay.
Kwa hiyo vitu vingine vitu vya kushtuka tu, hata Zuchu mwenyewe ajiangalia ashtuke. Sasa hao ni mastaa mnaowajua nyinyi. Jamani, niwakumbushe tu huku mtaani, kwenye vichochoro kuna madem pia wa Diamond.
Kwenye vichochoro.
Sijakuelewa hapo.
Mmenielewa?
Na wana watoto.
Yaani
Hao ndio wanaume wa Kiafrika.
kwa maana Diamond ukiacha hawa mastaa kuna wanawake ambao wako Tandale labda
Sasa kwa nini? Hao ni mastaa tu. Kwani yeye sio binadamu? Yeye sio mwanaume?
na wana watoto na Diamond.
Nilisikia samahani Nasibu, niko kazini. Nilisikia Diamond ana mtoto Mbezi.
Ati
Kuna Mbezi.
Mbezi Beach eh?
Na
Ni mdogo au ni mkubwa?
Nilisikia mimi. Ni mdogo tu, ni mdogo, ni mdogo.
Ah, okay.
Hana hata miaka 2, nilisikia ana mtoto huko.
Ulisikia lakini hawakupata ushahidi.
Na wewe tulia wewe. Wewe nikwambia nimesikia ndo unamaanisha. Na mbali ya hivyo kuna yule wa Mwanza, na kuna hawa tunaowaona mashallah, lakini si jambo baya.
Ni mwanaume yule.
Mama bibi yuko pale, mama mtu. Si jambo baya, jambo zuri.
Kalea.
Mtoto wa kiume yule jamani. Watu mmemsema sana, oh kaenda kwa Pididi, kaenda kwa Pididi, mtoto anaendelea kucharaza.
Kalea.
Kwa hiyo jamani, mkae kwa kutulia. Diamond ni mwanaume, na mimi tu labda ni muase mdogo wangu Nasibu, maradhi ya ukimwi upo, nenda kwa step Nasibu.
Mara.
Usije ukawaacha watoto hawa mayatima bure, maana sasa hivi unaambiwa katika vijana kwenda kupima, asilimia kubwa walioathirika ni vijana, tena vijana. Kwa hiyo jamani, tuangalie, tukumbushane, nyinyi wanahabari, sisi watangazaji, tukumbushane janga la ukimwi bado ni kubwa, na unaambiwa ukiwa na ukimwi unakufanya hata yale magonjwa mengine nyemelezi nyemelezi ya kusumbue zaidi. Kwa hiyo Mungu atufanyie wepesi.
Kwa maana kwenye watoto ambao tunawafahamu Diamond, ina maana kuna wengine kama bado au ni chini ya kabisa.
Ndio.
Sasa kwa nini hatuonyeshi?
Sasa hawa
Au anaogopa kuvunja mahusiano yake labda na Zuchu?
sasa nyinyi mnahusika nini? Mtajuaje? Labda na Zuchu mwenyewe anajua.
Kumbe inawezekana.
Mtajuaje?
Sawa sawa. Pengine labda unahisi kilichofanya warudiane ni hii ngoma mpya ya wale wale ama ni?
Hapana. Hawa watoto wanapendana.
Okay.
Diamond na Zuchu wanapendana. Diamond na Zuchu wanapendana, na mimi napendaga kuwaita wafanyabiashara wawili. Hawa watoto wafanyabiashara wawili, Diamond na Zuchu wanapendana. Kila mtu anampenda mwenzake. Wewe Nasibu anamwambiaga mama yake kabisa, nampenda Zuchu mama.
Mtoto wa Kipemba. Bado najiuliza mtoto wa Kipemba nini amekifanya?
Nampenda Zuchu. Hamna nidhamu.
Okay.
Si unamwona mama yake ni Khadija Kopa. Khadija Kopa ni mama ambaye ametufunza mengi. Ametufunza nidhamu, kuacha kuwa waongo, kuheshimu watu, kujiheshimu wenyewe.
Okay.
Sasa hayo ametufunza sisi. Je, mwanae Zuchu kafundishwa mengi mazuri mangapi? Zuchu ni mtu na hulka yake.
Labda ngoja, kwa ukaribu ulionao na Mama Zuchu, Mama Zuchu anakuambia nini kuhusu Zuchu na Diamond Platnumz?
Hapendi kabisa kuongelea mambo.
Okay.
Yaani yule mama ana show zake nyingine, hapendi kuongelea.
Mama wa Kiislamu yule.
Sana sana atakwambia mimi Zuchu amenikataza kufanya show za uchochoroni. Mimi nimeambiwa nifanye show maalum. Hayo ndo maneno anapenda kusema. Na ukimwambia kuhusiana na Diamond na Zuchu akwambia mimi siingilie hayo mambo, nihusu hayo mambo. Ni mama ambaye anajiheshimu sana kabisa.
Hataki kuzungumzia mambo mengine. Sawa. Mimi mama nikutoe huku.
Na
Nikulete huku kwa Barnaba pamoja na Raya.
ndio
Kama uliuona mkeka alioandika Raya juzi, uliuona?
niliuona.
Naomba tudadavulie kidogo tu kwa yule ambaye hakuona ule mkeka. Kidogo tu.
Wewe unaambiwa kama umeoa alafu mke wako hakuonei wivu, ajua hujapata mke.
Okay.
Raha ya mume lazima uonee wivu na mke. Mwanamke lazima akuonee wivu. Kwa hiyo kinachoendelea pale, Raya ni mke kamili wa Barnaba.
Kwa maana wivu umehusika kumtengeneza Raya.
Wivu umehusika. Watakutana na wanayokutana nayo, watakutana na vigango, lakini mwisho wa siku yeye ndo mke kamili, anampikia, anamjali na mengineyo yote. Barnaba amepata mke.